Naomba kutumia fursa hii pia kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba hofu tuliyokuwa nayo sasa imetoweka. Ni wakati wa kuchapa kazi. Waliokuwa wamefunga hoteli na waomba na kuwasihi, mfungueni hoteli zenu. Waliokuwa wamefunga baa, chochote kile, hata duka, na wale walioondoka Dar es Salaam wakaenda kukimbia mikoani kujificha kwa hofu ya corona, njoni tuchape kazi. Uchumi wetu huu hatutaweza kujenga tukibaki na hofu ya mauti. Na kwa taarifa yako, haijawahi kutokea ukajificha Israeli asikupate uliko. Kokote unakokwenda, kama tarehe zikifika zimefika tu, we rudi Dar es Salaam tuchape kazi. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote waliokimbia Dar es Salaam kwa hofu ya kuwa na maambukizi ya corona, njooni tuchape kazi. Mliotuacha tunaendelea vizuri na mtatukuta tukiwa wazima. Ni wakati wa kujenga uchumi wetu kama ambavyo Dr. Magufuli ametuasa. La tatu, tumepewa nafasi ya kuwa na ibada ya shukrani kwa siku tatu, maana yake Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na kimpendeza Mungu, siku ya Jumapili itakuwa ni siku ambayo ndugu zetu Waislamu watakuwa wanaadhimisha sikukuu ya Idi kama ratiba na mwezi ukiandama. Basi nami nawaomba kupitia hizi siku tatu za shukrani ambazo kila mmoja atafanya kwa imani yake, siku ya tatu ya Jumapili iwe ni siku ya kupiga kelele ambazo hazijawahi kutokea. Kama una mziki mzuri nyumbani kwako, fungulia mziki, kula mziki utakavyo. Kama una uwezo wa kutoka barabarani ukaendesha ukapiga honi, fanya kila aina ya kelele, ikiwa ni dara ya shangwe na kuonyesha kwamba Mungu wetu ametushindia kutoka kwenye magonjwa na hofu ya mauti iliyokuwa inatutesa. La mwisho ni wasii tuendelee kufanya mazoezi. Nafurahi kuona watu wanaendelea kufanya mazoezi. Tuendelee kufanya mazoezi kadiri iwezekanavyo. Amka asubuhi, fanya mazoezi. Jioni ukipata nafasi fanya mazoezi, kwa sababu huko ndiko unaweza kujenga mwili wako. Na wataalamu wanasema hata wale waliokaa ndani siku nyingi immunity zao zinashuka. Kwa ni vyema ukawa na kazi ya kufanya mwili wako uendelee kuwa na afya njema. Ninawasihi sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tujitokeze, turudi kwenye shughuli zetu za kiuchumi. Tusijifungie ndani kwa hofu ambayo tayari rais wetu ameshatutoa kwa kutueleza namna ambavyo serikali imejipanga, huku tukiendelea kuzingatia masharti. Ninaamini na wala siwezi kushangaa, mambo yote tuliyoambiwa na wataalamu wa afya yote tunayajua. Hakuna asiyejua kunawa, hakuna asiyejua kutokupiga chafya ovyo, hakuna asiyejua kukaa umbali na faida zake. Manake kama haya yote tumeambiwa na tuna uwezo wa kuyazingatia, hakuna sababu ya kuwa na hofu. Tuyafanye huku tukichapa kazi. Kwa kama ni kwenye baa, hakikisha kuna social distance. Kama ni kwenye hoteli, hakikisha umekodi meza yako, umekaa na familia yako, kula chakula chako. Na kwa sababu tayari anga limefunguliwa, hoteli zetu zote hizi kubwa ni muhimu sasa management ya hizi hoteli.